Maji andamana nami basi kwenye ulingo wa spoti. Naitwa Timothy Kipnusu. Nang'anaga na taarifa kwamba timu ya taifa ya Kenya ya Olimpiki kwa walemavu imekamilisha maandalizi yake leo kabla ya kusafiri siku ya Jumamosi kuelekea jijini Tokyo kwa michezo ya Olimpiki kwa walemavu itakayoanza tarehe 24 mwezi huu nchini Japan. Timu hiyo ilihudhuria mafunzo ya saa 3 leo kuhusu jinsi ya kujibu maswali kutoka kwa wanahabari.
Katika miaka ya awali wanariadha wa Kenya wamejipata katika changamoto ya kujibu baadhi ya maswali kutoka kwa wanahabari, hasa wakati wa mashindano ya kimataifa na kabla ya timu ya taifa kuelekea katika michezo ya Olimpiki kwa walemavu nchini Japan siku ya Jumamosi, ilipata mafunzo ya jinsi ya kujibu maswali hayo. Wakati wa mafunzo hayo, wanariadha hao 16 wa Kenya walifunzwa jinsi ya kujiandaa kwa mahojiano na pia jinsi ya kujielezea vyema. Mafunzo hayo yaliandaliwa na kamati ya KNPC kuelimisha na kuwamotisha wanariadha hao kwa mahojiano ya humu nchini na pia ya kimataifa. Kabla ya mafunzo hayo, wanariadha hao wote walipimwa virusi vya COVID-19 na pia watapimwa kesho, siku mbili tu kabla ya kuondoka humu nchini. Kenya itawakilishwa na wanariadha 9 watakaoshiriki katika fani tatu, huku wakinuia kuendeleza rekodi yao bora kwenye michezo hiyo tangu michezo ya mwaka 1972 jijini Heidelberg nchini Ujerumani. Michezo ya Olimpiki kwa walemavu ya Tokyo 2020 itaandaliwa kuanzia tarehe 24 mwezi huu hadi tarehe 5 mwezi Septemba nchini Japan.
Kwingineko, mtazamaji, wenyeji Cameroon.